Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwa sasa hii tuko Amu, tushafika Amu alhamdulillah, na kama tulivyotangulia kusema ni kuwa tuko katika safari yetu ya kuja kugawa chakula cha alfuqara wal masakin, na hivi sasa ndio tuko katika matayarisho ya Sheikh Said. Hatuambie ushafika Amu?
Alhamdulillah, tunashukuru tumefika Lamu Amu na tuko tayari kwa kazi ile ambayo imetuleta tuje tufanye hapa kushirikiana na wenzetu Alfukara wal Masakin kutoa chakula kwa wale ambao hawajiwezi. Kwa hivyo alhamdulillah tunashukuru tumefika salama. Safari imekuwa ndefu lakini alhamdulillah tumeshafika. Inshallah iwe kheri. Sawa.
Bado tuko nao vijana wetu. Na kipi?
Alhamdulillah tumfika salama na twashukuru alhamdulillah, tunkuja kwa mradi wetu ule ule walfukara walmasakin, na Mwenyezi Mungu atatuwezesha tugawanye salama salmini insha Allah, kwa uwezo wake Allah, kama tulivyolianza mpaka twalimaliza insha Allah.
Musije mkadhania tuko India.
Kweli.
Tuko Lamu.
Tuko Lamu.
Musije mkasikia Kihindi hapo mkasema mko India, bado tuko Lamu hapo.
Naona inshallah la kuli hal ndo tumefika Lamu hivi, tuko jeti hapa pwani. Inshallah leo tuenda kugenza chakula biidhnillah, Mwenyezi Mungu atuwezeshe inshallah kwa uwezo wake, kwa kudra zake. Leo tuenda kuganyiza chakula takriban ya mafukara wal masakini, leo anaenda kupata chakula inshallah. Ala kuli hal, ndo maana tumekusanyika hapa Lamu leo. Kwa hiyo ndugu yangu, kama uko nyumbani inshallah tutulie na sisi dua, tupate dua inshallah. Kama wewe iko jumbani yako nakaa natulia, bwana tia Abu Shuraim, Suda Abu Shuraim, best in the world, iko juli juli yeye oblemi. Haya shekhe, haya bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ingawa mimi na shekhe wangu na mzee wangu hapa, mimi ilikuwa nikija Lamu, ilikuwa nikija zama za mfungo sita, lakini Abu Shuraim itakuwa si mara yake ya kwanza kuja katika shughuli kama hizi za kutoa sadaka ama kutoa chakula kwa alfukara wal masakin. Jambo ambalo ningependa kusema kwamba alhamdulillah, mimi nimependekezewa na nimekuwa na bahati safari hii, ingawa ni safari yangu ya kwanza kuja hapa Lamu, haswa ikiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kuja kufanya exercise kama hii, exercise ambayo ya kutoa chakula kwa familia ambao wako na shida na kwa familia ambao wako na tabu, na ni jambo ambalo yenye furaha na ni jambo ambalo ni jambo zuri yani katika dini yetu ya Kiislamu kufanya shughuli kama hizi na kutumikia umma kwa njia ambayo inayotakikana yani. Na salamu kwa wale wafadhili na kwa wale mandugu zetu ambao wanaotoa mambo ya kheri. Mkitoa michango yenu, jaribuni sana mfikirie wale watu ambao wako mbali, kwa sababu kule ambapo tunapotoka sisi mashallah, alhamdulillah, kila mtu hali yake mashallah ni mzuri, lakini hawa ambao wako hapa maskini si kila siku ambao wanapata. Leo wanapata, kesho wanapata, na huwa hawapati kila siku. Kupata kwao ni kama hii, wakiingilia na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwao huwa ni furaha, na mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiondoka kwao huwa ni huzuni, kwa sababu ile neema huwa ishaondoka. Kwa hivyo kila tukitoa sadaka zetu tukumbuke wale ambao hali zao ni dhaifu, wale hali zao ambao ni mbaya sana, wale ndio ambao wanastahiki.
Vijana wamekuja kusaidia alfuqara wal masakin, lakini pia na wao watakasapota, si tu wakiteleza tu tayari dunia nzima inawakashifu na kuwasomea, wakati wanapofanya pia mambo mazuri kama haya. Wamefunga safari vijana wetu wengi wa TikTokers hawa. Kwa hivyo ni vyema watu wawapongeze kwa njia moja au nyingine, kwa namna kwamba wewe waona kuwa unaweza kuwapongeza.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.